Ninakupa pole sana mama yangu kwa ajili ya tatizo hili. Lakini niseme tatizo hili lililotokea kwa mwenzetu halina tofauti na msiba. Huu ni msiba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wana Mtakuja kwa ajili ya umoja mlionao kuanzia jana. Jana tulikuwepo hapa, tuliona jinsi mnavyoshirikiana kwa ajili ya kuokoa vya kuokoa, lakini namna ya kutoa mabati ambayo yalikuwa juu kwenye mapaa. Wanamtakuja wote nawashukuru sana kwa moyo huo. Msiishie hapo. Hata kwa mtu mwingine, sio huyu, sio mwanamtakuja, muendelee kuwasaidia hivyo hivyo. Tuendelee na moyo wa aina hiyo. Lakini ndugu zangu, niseme taarifa hizi, jana tulikuwa na mwenyekiti wangu hapa, hatukuishia hapo. Tulimpigia mkuu wa wilaya, tukawapigia ofisi ya mbunge, maana mbunge hayupo, yuko bungeni. Lakini tukampigia katibu wake, akasema atakuja baada ya kikao. Yupo kwenye kikao kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo yawezekana jioni kutakapokuwa na ugeni huo wa mbunge au wa mkuu wa wilaya kuja kuona maafa haya, tutakuja nao. Kwa hiyo niseme mbunge yuko pamoja na mama aliyepata majanga haya, lakini pia ofisi ya wilaya inatambua kwamba kuna janga la aina hii. Kwa hiyo wanawapa pole sana, wanawapa pole sana. Lakini kama nilivyosema kwamba watakuja baadaye. Watakuja baadaye kwa ajili ya kuona ni namna gani, namna ya kumsaidia huyu mama. Lakini sasa na mimi niungane na serikali yangu kwa ajili ya kuweka chochote pale. Naomba niahidi 50,000, lakini saizi nipunguze 10,000.
Kwa majina naitwa Paul Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi hapa. Jana tumepata taarifa ya nyumba hii kuezuka mida ya jioni, lakini tulifika tukakuta wananchi wanafanya kazi ya kutoa mabati ambayo yameruka. Tumeshirikiana nao na leo asubuhi tumewahi hapa tukafanya kazi pamoja na wananchi, lakini tukagundua tufanye harambee kwa ajili ya kusaidia huyu mama. Tumejichanga changa pamoja na wananchi, tumepata shilingi 500,000 na senti juu. Tumekubaliana tuanze kununua mabati na mbao kwa ajili ya kumhifadhi mama upande mmoja, angalau aweze kupata sehemu ya kujihifadhi. Kwa hiyo kipekee ninatoa shukrani sana kwa wananchi wa Mtakuja, hasa shina hili la Kivukoni hapa. Wana moyo wa kipekee. Jana nilikuta vijana wanahangaika, wengine wameumia, lakini hawakati tamaa mpaka kuhakikisha tumefanya kazi ya kuokoa vitu vyake huyo mama ndani. Niwashukuru sana wananchi wa Mtakuja kwa michango yao. Maana sisi pekee yetu hatuwezi kutoa michango tukafikisha hiyo pesa ya shilingi 500,000. Ni jambo la kujivunia. Kama mji wetu tutakuwa na upendo wa hali hii, hakuna atakayeona Mbalizi kwamba haifai. Janga limekuja lakini tumelishinda. Kwa hiyo mimi kipekee kama mwenyekiti wa kitongoji nawashukuru sana wananchi wenzangu kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Diwani. Tangia jana tunaye hapa. Na leo asubuhi tumeshiriki naye na tumetoa michango yetu, lakini pia ameendelea kuwapigia simu Mheshimiwa Diwani na amempigia Mheshimiwa mbunge, sawa, amempigia mkuu wa wilaya ili kulitambulisha hili janga ambalo limetukuta. Na Mheshimiwa mbunge amemtuma msaidizi wake amekuja hapa amechukua picha ili aweze kumtumia na kuangalia thamani ya nyumba ili aweze kuchangia. Kwa hiyo umoja tulionao kwa kweli mimi naushukuru sana.
Tunaona wazi sasa wananchi moja kwa moja pamoja na majirani hasa wakionyesha upendo wao kushiriki katika zoezi lenu hili ambalo limetokea janga hili la kuezuliwa nyumba, lakini uwepo wa viongozi madiwani, mwenyekiti pamoja na viongozi wa mtaa, lakini taarifa pia kumfikia mbunge, wakuu wa wilaya. Ili swala wewe umelioneje kama familia?
Linatutia faraja sana kuona tupo jirani na ndugu zetu na familia na ndugu na jamaa pamoja na viongozi.
Asante. Nini cha mwisho ambacho unaweza ukaelezea hasa kuona zoezi hili au jambo hili lilipofikia mpaka sasa?
Tunashukuru kwa msaada waliojitoa na nguvu waliojitoa wananchi pamoja na viongozi.